Miongoni mwa maradhi yanayochangia vifo vingi humu nchini,wadau wa afya kaunti ya Samburu wameanzisha kampeni ya kutoa chanjo ya HPV inayolenga wasichana wenye umri wa kati ya miaka 9 na 14 ili kuwalinda dhidi ya maambukizi ya saratani ya njia ya kizazi. Boniface Barasa anaarifu zaidi sasa kutoka kaunti ya Samburu.
Ni wataalamu wa afya wanaoendeleza hamasa katika shule mbalimbali eneo la Samburu Mashariki ili kutoa chanjo ya HPV inayowalenga wasichana wenye umri wa miaka 9 na 14, lengo kuu ikiwa kudhibiti ongezeko ya maradhi ya saratani ya njia ya kizazi.
We are lucky. Most of our girls have been vaccinated today. As you know that this is one of the diseases that poses a threat to the health of women. Many women have been discovered suffering from this cervical cancer.
Himizo langu kuu ni kwa wazazi waweze kujitokeza kwa kila namna ili waweze kuachilia watoto wao waweze kupata hii chanjo ambayo tumehakikishia kwamba ni chanjo ambayo ni thabiti, chanjo ambayo itaweza kuzuia baadhi ya magonjwa kama vile saratani.
Kampeni hiyo inapowalenga wasichana wenye umri wa miaka 9 na 14 katika maeneo ya wafugaji, wataalamu wa afya wamekiri kuwepo na ongezeko ya maradhi ya saratani kaskazini mwa nchi.
In fact, there has been a rise of cervical cancer cases in northern Kenya, and also esophageal cancer and other types of cancers. So the rest have not yet, we don't know methods of prevention. But then for cervical cancer, HPV is actually the number one predisposing factor. And having gotten a predisposing factor, then we actually have an opportunity to prevent by vaccinating our girls.
Wataalamu wa afya na viongozi wa maeneo hayo wamefutilia mbali tetesi zinazoenezwa kuwa chanjo hiyo ina madhara kwa afya ya mtoto.
HPV ni ya muhimu kwa wasichana muda umri wa miaka 9 hadi 14. Kwa sababu hiyo chanjo inazuia cervical cancer. Na tumepewa elimu kwamba hiyo chanjo serikali imefanya utafiti na iko sawa. Kwa hivyo ni majukumu ya kila watoto wetu waweze kupata hiyo chanjo kwa sababu ni ya bure.
Kuna wakati watu walisema hizo vaccine kama hiyo HPV ni ya kuzuia uzazi ama kupanga uzazi, lakini nataka kusema hiyo sio namna hiyo, inasaidia kwa kuprevent hizo magonjwa zingine ambaye.
Chanjo hiyo inawalenga wanafunzi na kina mama wachanga, hasa waliojipata katika mtego wa mimba za mapema na ndoa za utotoni. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Archers Post, Samburu Mashariki.